Security. Hiyo ningeomba.
Katika maandalizi ya kuhakikisha wanafunzi wanajihusisha na kutambua demokrasia, wazazi na walimu wamehimizwa kuhakikisha kuwa wanafunzi wanawachagua viongozi wa shule kwa kufanya uchaguzi ili wa kuwafunza wanafunzi namna ya kuhakikisha wanapigia upato nidhamu nzuri. Haya ni kwa mujibu wa washikadau kwenye sekta ya elimu. Wakizungumza baada ya kuhudhuria uchaguzi wa wanafunzi kwenye shule ya Rofin, wamesema kuwa mwelekeo huu utasaidia katika siku za usoni wakati wanafunzi watakuwa wakishikilia kwenye uchaguzi na wa kitaifa kuwachagua viongozi wa taifa.
And a good leader knows the way.
Group Head President, Rofinfield Group of Schools. If all the delegates have taken their vote.
Okay, 16.
Fellow students across all campus.
And my fellow students across all campus.
With the exercise that you're doing is that we're also trying to enhance some skills in them in terms of their civic duty. And so when we do this in the right way, when we begin to inculcate leadership at this level, it actually reduces the government expenditure on matters civil education, because when learners are prepared at this level, it becomes very easy for them when they get to the age whereby they're supposed to exercise their civic role.
So we are giving our learners a rare opportunity, and indeed it is something that several lessons have been drawn, and we are certain that our students have an edge over their peers because of the exposure that they've had during this election period.
You need to always be ready. Leadership is about serving someone in the neighborhood.
Uteuzi na kuwasaka kamishna wa IEBC kwa sasa hivi ni kumtafuta mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi IEBC baada ya mwenda zake Wafula Chebukati na jopo lake zima kuondoka katika afisi hiyo. Takriban miaka miwili tume ya uchaguzi na mipaka IEBC haijakuwa.